Narudia mambo ambayo wengine wameongea toka asubuhi. Na mada ya mjadala wetu ni je, siasa zetu zimeharibika? Kwenye Kiingereza siasa zetu ni broken, ambayo sidhani kama tafsiri yake ni kuharibika. Nadhani tafsiri yake ni kuvunjika. Na mimi swali nililojiuliza baada ya kuambiwa kwamba tutakuwa kwenye hii session ni kuna wakati siasa zetu zimewahi kuwa unbroken, zimewahi kutovunjika. Sasa ukitazama kabla ya mwaka 1992 wakati wa mfumo wa chama kimoja, kulikuwa na ideolojia inayounganisha watu. Na hapo ni vizuri kuwa quote and quote kwamba inawezekana haikuunganisha watu, lakini kulikuwa kuna ideolojia moja ambayo watu wote wana subscribe na chama kimoja. Na kwa kuwa pia wakati huo hapakuwa na vyombo huru vya habari, kwa ilikuwa ni vigumu kufahamu mambo ambayo yalikuwa yanaendelea na hayaandikwi. Lakini ukisoma nyaraka kwenye makavazi unaona hata huo mjadala wenyewe wa kuwa na hiyo ideolojia moja ya ujamaa na kujitegemea ya mwaka 1967 ulikuwa mjadala mkali sana. Na sasa hivi naona kuna mjadala mingi kuhusu uchawa na kadhalika. Hata miaka hiyo kulikuwa kuna machawa. Ukisikia, ukiangalia minutes za kikao cha Januari 1967 kujadili Azimio la Arusha, kulikuwa kuna uchawa mwingi sana katika ule mjadala. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho ni kipya kimeibuka, ni kwamba tu sasa hivi kuna mijadala mingi ambayo na kuna forum nyingi zinazofanya hiyo mijadala iweze kutokea. Sasa baada ya 1992 vyama vingi vimeanzishwa, na nadhani hapa ndio kwenye jibu la tulikosea wapi. Kwa sababu na nimekumbuka wakati Profesa Kitila anazungumza, alizungumzia swala la demokrasia. Nataka nitumie sasa maneno ambayo jenerali aliwahi kuyatumia kwenye moja ya makala zake kwenye kitabu cha Rai ya Jenerali, demokrasia bila wanademokrasia. Sasa tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi bila kwanza kujadiliana kama taifa national ideology ni nini. Tumeingia kwenye mjadala wa vyama vingi bila kuwa na national consensus. Kwa hiyo kila mtu akajianzishia chama na akajitengenezea anachokiita ideolojia, hata kama haifikii vile vigezo vya kuwa ideolojia. Na mimi naamini hapo ndipo ambapo tulikosea. Na baada ya hapo mambo yakawa tu ni hivyo hivyo, tukaenda mzobe mzobe, kila mtu anajifanyia anachotaka. Hatimaye sasa hivi, na ndio moja ya sura kubwa ya siasa kuharibika au siasa kuvunjika vunjika, ni kwamba kuna big disconnect kati ya wanasiasa na wananchi. Tuwapa mfano, jana sisi tuna mkutano wa hadhara Kigoma, ulikuwa uwe tarehe 2. Nikafuatwa na viongozi wa chama wa mkoa jana, kwamba kiongozi, tuna mkutano tarehe 2, lakini unafahamu tarehe 2 kuna mpira, saa 10 Simba inacheza, saa 1 Yanga inacheza, hatutapata watu, rudisha mkutano nyuma uwe tarehe 1. Na hii ndio hali halisi. Miaka 10 iliyopita ukienda vijijini ulikuwa unakutana na vijiwe vya vyama vya siasa. Sasa hivi ukienda vijijini unakutana na vijiwe vya Simba na Yanga. Wananchi wamechoka siasa. Kwa nini? Na haya ndio mambo ambayo wanasiasa hatuyajadili. Wanasiasa wote tukaa tukijadiliana, tunajadiliana nyomi za mikutano, lakini kuna a big disconnect kati ya wanasiasa na wananchi, kwa sababu Wananchi wanaona sote ni wale wale, hakuna mabadiliko. Na katika hili zoezi la mfumo wa vyama vingi, the experiment hii ya toka 1992 na chaguzi ambazo tumezifanya, kuna nyakati ambazo wananchi wametoa nafasi kwa vyama tofauti kuongoza mamlaka za halmashauri, miji, manispaa. Ukiangalia kiuhalisia huo ni tofauti. Halmashauri zilizoongozwa na CCM na halmashauri zilizoongozwa na sisi vyama vya upinzani. Ukiangalia vijiji, akitoka mtu kutoka chama A akaingia mwingine wa chama B, kama kuna manyanyaso ni yale yale. Kwa kuna disconnect kubwa, na hapa nadhani ndio mahala ambapo tunapaswa kuwa na mjadala mkubwa sana. Sasa tufanye nini katika mazingira kama haya? Mimi nadhani jambo la kwanza ni kukubali kwanza tuna tatizo katika namna ambavyo tunaendesha siasa zetu. Na hii ndio legacy kubwa ya Maalim Seif, kwamba muda wote alikuwa mbele kuonyesha kwamba kuna tatizo, kiasi kwamba hata pale ambapo alikuwa acclaim right yake ya kuchukua madaraka, alikuwa tayari kutokuiclaim hiyo right ili kupelekea mjadala. Nilikuwa naongea na Mzee Butiku na Balozi Karume wakati wa mapumziko kwamba Zanzibar ingeweza kuwa jaribio zuri sana la namna gani ambavyo tunayakiri matatizo na tunayatatua, lakini kila ikijaribiwa tunarudi nyuma. Yaani tunapiga hatua tatu mbele, tunarudi hatua nne nyuma, kwa sababu ya kukosa ule uhalisia wa kukaa na kukubali kwamba hapa tuna tatizo. Kwa jambo la kwanza lazima tulikubali tatizo, na hili linahitaji ujasiri.
Dakika moja Zitto.
Si sawa, si wanasiasa wote, sio viongozi wetu wanaweza wakakubali kwamba kuna tatizo. La kwanza. La pili, tukubali lazima tujenge mwafaka wa kitaifa, a national consensus, sababu hatuna. Tukienda hivi tunavyokwenda kila wakati, chaguzi zitakuja, tutarejea kwenye chaguzi, lakini hatutafika popote, kwa sababu hakuna mambo ya msingi ambayo tunakubaliana kwamba haya ni yetu kama taifa na hatupaswi kuyavuka. Tutavunja tu kila wakati. Na la mwisho, katika kukubaliana hayo mawili, kukiri kosa na kukiri kwamba kuna tatizo na kuangalia namna ya kulitatua, kujenga mwafaka wa kitaifa, masuala ambayo mnakubaliana. Wakati mwingine kuna vitu tunaviimba tu, ukiangalia nembo ya taifa ina uhuru na umoja, lakini huo uhuru haupo wala huo umoja haupo, lakini tunaziona, tunaiona nembo na tunaiheshimu, lakini yale maneno hayapo, na make ndio tunu yale na tunu zingine, haki, usawa na kadhalika.
Naam.
Naomba nimalizie. Kwa hiyo tunapaswa kukubali kujenga siasa ambazo kuwa vyama tofauti au kuwa na mawazo tofauti si uadui, bali ni vyama tofauti au watu tofauti ambao ni contenders of power. Na tusipofika hapo tutafanya hii mijadala mara kwa mara. Na hayo ndio nadhani muhimu kuweza kufanya mambo hayo matatu ili tuweze kujibu hilo swali la tumekosea wapi na tujisahihishe namna gani. Asante sana.
Nashukuru sana KC Zitto Kabwe. Nadhani tumewasikia wanajopo wetu wote wanne, na mimi kwa haraka haraka kabla sijaruhusu michango, maoni na maswali kutoka katika floor, nimeona kwa haraka haraka kwamba wote wanajopo wametuambia kama kila mmoja ameainisha changamoto. Salum Mwalimu aligusa kuhusu